Achilia mbali, tupa huko, yasiyofaa peka pembeni, maana ndiyo kazi yake. Unapokuja hapa, neno la Mungu linakuja kutengeneza. Unapolisikia linakutengeneza. Lazima upende neno la Mungu katika maisha yako, kwa sababu neno la Mungu, Mungu alileta akiwa na maana kabisa. Jamani, Bwana asifiwe. Ili neno la Mungu ni msaada kwenye maisha yako. Unaweza ukalisoma ukaanza kulia peke yako, inaanza kukushughulikia. Unapolisikia unaanza kulia peke yako, maana linakushughulikia. Lazima tupende neno la Mungu, na kama moyo wako haupendi neno la Mungu, maana yake kuna shida, kiroho chako kina shida. Malizie kwa kusema, wapendwa, ukiona moyo wako kuna hali ya ugumu wa kutokutamani neno la Mungu kujifunza, hiyo ni ishara ya kwamba kuna shida. Jamani, Bwana asifiwe. Ni ishara ya kwamba kuna nini? Kuna shida. Nilipokuwa sio mchungaji, nilikuwa tu mshirika. Yaani nikikosa kipindi cha Jumatano, nikikosa kipindi cha Ijumaa, nilikuwa naumia sana. Naona kama nimepoteza, yaani kuna nani fulani nimepoteza hapo, yaani kubwa sana. Najifikiria wenzangu sasa hivi wanajifunza nini kanisani? Yaani mimi naona nimepoteza, yaani nilikuwa na shauku, sipendi kukosa. Na wale ambao walikuwa wazuri wanafuatilia mafundisho neno la Mungu, nataka nikwambie ndio ambao wamekuwa. Huwezi kuitwa ukawa mchungaji alafu wewe mwenyewe unahitaji kusaidiwa kila wakati, kila siku. Ni mchango. Manake umeitwa ili uweze kuwasaidia wengine. Jamani, Bwana asifiwe. Lazima uwe na uelewa wa kuwasaidia watu wengine kwa habari ya neno la Mungu wanaopitia. Kwa hiyo ukiona wewe kuna changamoto, ujue kwamba kuna shida. Jamani, Bwana asifiwe. Naomba simama. Nimezungumza mambo 7 ya umuhimu wa neno la Mungu. Binafsi nasema leo nilikuwa najaribu kwenda taratibu nafundisha. Niombe tu ujichunguze ndani ya nafsi yako. Ni kwa kiasi gani unalipenda neno la Mungu? Ni kwa kiasi gani umekuwa na shauku ya kutamani kujifunza neno la Mungu? Manake kama moyo wako hauna shauku, hauna tamaa juu ya neno la Mungu, manake muombe Mungu akusaidie. Funika macho yako. Muombe Mungu afanyaje? Akusaidie. Naomba waimbaji. Funika macho yako pale. Naomba imba wimbo wa kuabudu. Inua mikono yako juu. Inua mkono wako juu. Mwambie Roho Mtakatifu akuchunguze. Kwa kiasi gani umekuwa na shauku ya kujifunza na neno la Mungu. Ndugu zangu, nimewaambia kwa habari ya faida za neno la Mungu.
Inua mikono yako juu, mwabudu Mungu aliye hai. Haleluya. Haleluya. Tafakari Bwana, moyo wako una shauku kiasi gani ya kutamani neno la Mungu? Maana Biblia inasema ni chakula cha roho zetu, ni uzima wetu. Nataka nikwambie mpendwa, kama moyo wako hauna shauku ya neno la Mungu, maana yake tayari kuna tatizo, kuna ugonjwa umeingia. Nataka nikwambie, mtu ambaye yuko vizuri anatamani neno la Mungu, anatamani kusikia maneno ya Mungu, anatamani kuona Mungu anazungumza naye. Anapoingia nyumbani mwa Bwana, neno la Mungu linaingia ndani yake. Hiyo ndiyo shauku yake, huo ndio uzima wake. Anajisikia vizuri, anajisikia hamu ya kuendelea kusikiliza. Oh. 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 Haleluya Bwana. Oh, ikaposekerema. Oh. Haleluya, haleluya. Oh. Oh, wazi. Oh. Hebu shika mkono wako kwenye moyo wako, alafu hebu jiombee pale ulipo. Mwambie Bwana, ukiwa mkono wako umeuinua juu mmoja, mwingine umeweka kwenye moyo wako, hebu jiombee na mwambie Bwana, nipe kuona umuhimu wa neno lako, nipe kuona shauku ya neno lako, nipe kuwa na hamu ya kujifunza. Kama ndani yako unaona hakuna hamu ya kusikia neno la Mungu, ya kutamani kujifunza maneno ya Mungu, maana yake kuna upungufu, maana yake unahitaji msaada wa Bwana, unahitaji Bwana kuhudumia, unahitaji Bwana kufanya kwa upya, maana neno la Mungu ni msaada wetu, maana neno la Mungu ni uhai wetu, maana neno la Mungu linauisha, maana neno la Mungu ni mbegu, inapoingia mahali inakwenda kufanya mabadiliko, inaota na inazaa matunda. Hebu mwambie Bwana, asubuhi ya leo nahitaji unisaidie niweze kuwapenda neno la Mungu, niweze kuwa mtu wa kutamani kujifunza, niweze kuwa mtu wa kutamani kujifunza maneno ya Mungu, kwa sababu maneno ya Mungu yanaleta uzima, yanaleta uzima. Neno la Mungu linatakasa, neno la Mungu linauisha, neno la Mungu linazaa matunda. Linapoingia mahali kunatokea mabadiliko. Linapoingia mahali, neno la Mungu ni upanga, linaondoa yale yasiyofaa. Neno la Mungu linapoingia mahali, unapolisikia linakuja kuondoa yale yasiyofaa, yanawekwa pembeni, yale yasiyofaa yanachoma moto, yanabakia mambo ambayo yanaleta utukufu kwa Mungu aliye hai, yanaleta utukufu na heshima kwa Mungu aliye hai. Mwambie Mungu nisaidie, nitamani neno la Mungu, niwe na shauku na neno la Mungu, nitamani Sikia, nitamani kujifunza, moyo wangu uwe na kiu kila wakati ya kusikia maneno yako yenye.